Abdau bismillah mustaina radhin bihi mudabbira muina walhamdulillahi kama hadana ila sabili lhaqi wajtabana. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nimeulizwa swali Sheikh, vipi kuhusiana na jambo zima, unazungumziaje mambo ya kupata mafanikio katika njia za mkato ama Freemasons na njia nyinginezo? Al Habiby wazungumziaje? Ndugu zanguni, haya mambo yapo, sio kwamba mambo haya hayapo, lakini pia mambo haya yana password zake, yana njia zake za kuingilia, si katika njia za kukurupuka na wala si katika njia za kuamka ukafanya. Na kila mtu anang'ala pake. Kila mtu anang'ala pake, kwa sababu naweza nikasema kwamba mafanikio yapo kwa ajili ya watu ambao wameamka au watu ambao wako macho. Hakuna mafanikio hata kama ni Al Habiby amelala, hawezi akapata mafanikio. Mafanikio watayapata wale ambao wako macho tu na sio ambao wamelala. Pana watu ayazu billah, Allah amewajalia wana falme kubwa sana. Ni watu miongoni mwa watu ambao ni watu wazito, naweza nikasema ni watu wazito, lakini watu hao wamepitwa mafanikio ya kimaisha, mafanikio ya kiafya, mafanikio hata katika tiba, mavazi, vyakula. Wamepitwa na watu wenye falme dhaifu, wamepitwa mafanikio na watu wenye falme ndogo, kwa sababu wale wenye falme ndogo waliamka, wakajua kutumia vizuri. Hata ushike leo bunduki, kama hujui namna kuitumia vizuri, basi anaweza akakusurubu mtu ambaye ameshika fimbo. Tena fimbo yenyewe fimbo ndogo tu. Mtu aliyeshika uchelewa mmoja anaweza akakuadhibu na wewe una bunduki, kama tu hutojua kuifahamu bunduki. Kama ule uchelewa mtu atajua namna kuutumia vizuri, akazinduka, akafahamu kumbe hii inaweza kuwa silaha, basi anaweza akakuadhibu. Kwa hiyo yategemeana wewe kwamba bado umelala, umeamka katika stage ipi? Maana mwingine anajua kuamka kufungua ruhani tu ndio kuamka. La, hapana ya akhi. Kufungua ruhani ni kupata uhakika tu ya akhi, ukapata hela ya kula, ukapata vimaisha fulani. Lakini wapo wale wenye ndoto ya kuwa matajiri wakubwa, ya kuwa watu fulani. Sheikh, dunia hii ina mambo ikhwana, na mambo ya akhi. Kama wewe umelizia wewe kuswali, kutoa sadaka, ukaenda hija, ukahiji, ya akhi, ni maisha yako haya, unashukuru ukipata riziki ya kula basi mshukuru Mungu. Lakini pana watu huko kula wao wanawachika wa kula, huko kuvaa wao wanawachika kuvaa, lakini pana sehemu wao hutaka kufika. Sasa ndo hapa nawazungumzia, lakini nitagusia kidogo kuhusiana na swala zima la Freemasons. Freemasons jambo hili lipo, lipo na wala sio urongo, lipo, lakini pia lina milango yake. Milango yake ni mitatu ndugu zangu. Milango yake, mlango wa kwanza, uwe ni mtu mwenye kipaji fulani, mtu mwenye ushawishi, au uwe ni mtu ambaye tayari ushaanza kuishika pesa. Hii ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, uwe ni mtu ambaye umeshikwa mkono, yani watu ambao wana pesa tayari au watu ambao tayari wana uwezo wa kushika mkono. Na ndio maana especially watu saizi mfumo ambao ipo ya kuingia Freemasons kwa mfumo tangia 2015, mifumo iliyokuwepo watu wanaingizwa vikundi, haingizwi mtu mmoja mmoja kama mwanzo. Wanaingizwa watu vikundi, kikundi cha watu fulani wameinuana wao kwa wao, wao ni vizito, wanafanya ziara zao, wanahudhuria mambo mbalimbali, wanafanya makafala yao ya mwaka, wanafanya makafala yao ya mwezi. Watu hawa ndio wako na mwenzao wamemuingiza wao, watu huingizwa makundi kwa makundi saizi. Lakini si wewe na njaa zako umetoka na kaptula yako tu, unasema tukaingie Freemasons, utatapeliwa na watakudanganya. Lakini tayari lazima ukutane na watu ambao washafungukiwa katika ulimwengu wa kiroho, watu ambao tayari wamekaribishwa katika ulimwengu wa wazito. Uhudhurie kwenye vikao vyao, ule pamoja nao, uhudhurie kwenye makafala, baadaye wakuingize na wewe uwe mzito. Lakini zamani ilikuwa mtu aingia tu leo, asema aingie. La si hivyo, wewe ukitaka kuingia leo, wewe una pesa nyingi. Kama si pesa nyingi, basi tayari wewe ni mtu mwenye ushawishi, mtu mwenye kipaji pengine cha mziki ama kipaji cha kuigiza, mtu mwenye ushawishi, mwenye kuweza kuwashawishi watu wawili watatu.
Kinyume na hivyo tutadanganyana ndugu zangu. Lakini pia miongoni mwa njia ya tatu ambayo utakayoweza mtu kuingia katika haya mambo, tunasema kufanya kufuru. Kufanya kufuru. Kukufuru pengine kufuru hata ya kafara. Ukafanya kafara ya mtu ama ukafanya kafara ya ng'ombe hata 100, ng'ombe 20, mbuzi 50, mbuzi 30. Hizi mambo ni ukweli ndugu zanguni. Mimi sitaki niwapake mafuta kwa mgongo wa chupa. Na kuombeni mambo ya ukweli. Kwanza ni mara chache mimi kuzungumza masala kama haya, lakini ni dharura tunataka kuyazungumza. Nimepata maswali mengi katika WhatsApp yangu wakizungumzia hususan hii January mpaka February napata maswali mengi. Kwa hiyo hizi ni njia tatu miongoni mwa njia za kujiunga katika hizo njia za Freemasons. Lakini pia mafanikio hupatikana katika njia nyingi. Njia ya pete, njia ya viumbe na mambo kama hayo. Kwa hiyo niseme kwamba kwa nini ni watu kujikubalia. Wewe umejikubalia kuishi maisha ya kupata hela ya mboga na hela ya kula, ni maisha yako, umelizika. Pana watu huko wamevuka zamani, wanaweza kupata pesa ya mboga, wanaweza kuoa, wanaweza kuhudumia familia zao, lakini pana muhala wao utaka kufika. Wewe kama unaona kutembelea range ni maisha, pana watu hizo range ni wamekaa wanazijiambia tu. Hizo range hizo wanaziudusu tu. Hizo range pana sehemu wanataka kufika, yani hapo unaona bado hawajafika. Kama wewe kutembelea IST unaona ni ufahari, ama kutembelea Clown, ama kutembelea V8, pana watu wanazo na zinapigwa na vumbi. Mimi nakwenda sehemu moja Kariakoo na sehemu nyingine hata Nairobi, hizo V8 zinapigwa na vumbi mpya, hawana hata habari nazo, zimekaa. Naona V8 mpya kabisa, lakini watu wanafujia kuku, kuku zinaingia zinalala. Watu pana sehemu wanataka wafike. Kama wewe kupata nyumba hiyo moja kujenga ukatia msausi au ukatia aluminium ukatia fence, unaona ni ufahari, ni wewe maisha yako uliochagua. Pana watu kuna sehemu wanataka wafike. Kama wewe unatafuta kushika 200,000 300,000, pana watu wanazishika na wanazichezea kila siku, pana muhali wanataka wafike, na inawezekana, ni kujikubalisha tu. Wewe, pana wengine wanaona wao kuswali wanatafuta pepo, na pana wengine wao hawana haja na pepo. Wallahi kuna watu hawana haja na pepo, wala hawaiwazi kutafuta hiyo pepo. Wao dunia na wao na dunia, na ndicho wanachoamini. Na yote ina saa yakum la shaka. Mimi Al-Habibi naamini katika Uislamu, na nataka niseme kitu kimoja. Hauwezi ukazungumzia elimu yoyote ya viumbe ukaacha kuuzungumzia Uislamu, wala huwezi ukazungumzia elimu yoyote ya juu, iwe ya chuo, ya university, historia za elimu, hauwezi ukazungumzia historia ya elimu yote ukaacha kuuzungumzia Uislamu. Yaani tutakuwa tunadanganyana. Uislamu ni password ya kila mafanikio. Uislamu unaweza kukufungulia, uusome tu, uisome Qur'ani vizuri, lakini pia uwasome walioshika Uislamu, wana password za kuwa hata za kuipindua hii dunia, za kuupindua ulimwengu. Wanao Uislamu, uwezo huo wanao, lakini aksaluhum, wengi wao ni kwamba hawasomi, lakini pia hawajiamini. Hawasomi, na wasiokuwa Waislamu wanaotumia Uislamu kupata mafanikio, wanaotumia Uislamu. Na miongoni mwa neema ambazo Waislamu wamezipata kanaa, alqanatu kanzul, wana ile kanaa, wamelizika kwenye moyo watakachokipata, wana uwezo. Wallahi pana watu wana marupia, wana mabilioni ya fedha, mimi nimetembea, wana madhahabu, wana mavitu, lakini wamekaa na mswala wao na msuli, wameshika kinini, wameshika tasbihi, wanamzukuru Allah na bakola zao, mikongojo yao, waelekea kuswali. Hawana, wallahi wako na kanaa ya akhi, wako na kanaa ya akhi. Balali nakuja watu wengine na misi watusi wasiokuwa na Uislamu watakapofunguliwa kidogo miongoni mwa neema za elimu, wakafunguliwa kidogo tu, basi ndio tuletee mabalaa, mara ushoga, ujaribu starehe mbalimbali. Lakini niseme pia uwezo ukazungumzia elimu za siri tukaacha kuzungumzia Uislamu. Ukisoma elimu za siri alafu hujui Uislamu utakufa, yani vitakuumiza. Uislamu yani password, mlango wowote wa elimu lazima uupitie kwenye Uislamu. Ndio maana ukiangalia hata katika hizi elimu za tiba, za viumbe, za mafanikio, hata vitabu vyake ukisoma, Waanzilishi wake utakuta walikuwa ni Waislamu na wao wala hawakuwa na haja. Kadhalika hatuwezi tukazungumzia kufuzu popote. Watu wale waliofuzu, waliofanyeje wakafanikiwa katika ulimwengu walipitia kwenye miguu ya Waislamu. Hata kama wao hawakuwa Waislamu, lakini walipitia kwenye miguu ya Waislamu. Hata mabilionea katika dunia, tukizungumzia mabilionea katika nini, wamepita kwenye miguu ya Waislamu. Ukiangalia wamepita kwenye miguu, na hakuna yote ambaye amefika huko kama kupita njia fulani. Hili tuliweke wazi. Qulul haqi wa in kana murra. Tuseme kweli japokuwa chungu, kwamba usione watu wana move katika siasa, usione watu wana move katika mziki, usione watu wana move katika mambo mbalimbali, pana mambo yaliyofanyika, na wala usiwapinge. Wewe kama unaamini katika kutafuta pepo, tafuta. Wewe kama unaamini, ayazu billah, kama unaamini katika kutafuta pesa ya kula umeipata, basi shukuru Mungu, sema alhamdulillah. Pana watu hawaamini maisha mazuri kama ni kutembelea gari ndo maisha mazuri. Pana watu hawaamini kumiliki nyumba mbili kama ndio kuwini. Pana watu pia hawaamini kumiliki 1 billion au 100 millions kwenye account ya bank kama ndo utajiri. Kuna watu hawaamini kwa sababu hapo unapotaka wewe kufika wao washavuka zamani. Kwa hiyo inna sa'yakum la shata, lakini yote tabakia kwamba kul huwallahu ahad, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa hasbunallah wa ni'mal wakil, wallahu ala kulli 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 shay'in qadir. Na kila kitu kinaombwa, na kila kitu kinaombwa. Walaisa shay'a akrama ala Allahi min du'a, walaisa shay'a akrama ala Allahi ta'ala min du'ai. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana walhamdulillahi rabbil alamin.